Jenga.
Amen.
Mbona hujajenga? Shida iko wapi na mwaka ndio waisha? Amen.
Amen.
Hapa hapa mpaka mwaka ujao tahakikisha nimepata ploti yangu. Mbona hujapata na mwaka waisha? Ploti ziko, pesa hujazishika. Kwa nini? Muda wako na Mungu unamnyima.
Amen.
Sasa ile sadaka ya kusapoti muda wako inachelewa.
Amen.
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 Late comers, Mungu hana haja nao.
Amen.
Kama mwalimu wa duniani hana haja na late comer. Unajua ni kwa nini Mungu hana haja na late comers? Kwa nini mwalimu hana haja na late comers? Kwa sababu utakuja pata somo liko katikati. Utampatia kibarua kigumu cha anze tena wapi?
Amen.
Ndivyo Mungu alivyo.
Amen.
Wakati nimeingia kuchelewa, nitampatia Mungu kibarua kigumu arudi mpaka mwanzo tena aanze.
Amen.
Amen.
Sasa katika hiyo nafasi ndio naona wanadamu tunachelewa. Ngoja niwaambie, sisi ni matajiri.
Amen.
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 Mwambie mwenzako mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Si utamke na kinywa chako.
Mimi ni tajiri.
Tamka bila uoga.
Mimi ni tajiri.
Ongeza sauti.
Mimi ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Amen.
Ndio maana umeishi kutoka Januari mpaka umefika Novemba.
Amen.
Magonjwa haitakusumbua. Huo ni utajiri wa kwanza.
Amen. Amen.
Umeishi kutoka Januari mpaka umefika Novemba, hujawahi lala njaa. Huo ni utajiri wa pili.
Amen.
Umeishi kutoka Januari mpaka umefika hapa, unafanya kibarua ama umeajiriwa kazi, hujafutwa kazi.
Amen.
Huo ndio utajiri.
Amen.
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 Umetoka Januari mpaka umefika Novemba, masomo yako haijakusumbua. Wapendwa watoto, kuna watu wanasumbuliwa na masomo vibaya sana.
Amen.
Hiyo shule akienda mwezi huu, miezi miwili anabaki nyumbani.
Amen.
Sasa hiyo video ataiangaliaje ama ataisoma vipi? Mzazi yeye anakuambia pesa zinahitajika shule.
Amen.
Peleka pesa na kuweka kwa heshima.
Amen.
Maana kama mtoto atasoma mwezi mmoja, miezi mitatu yote yuko nyumbani. Si ni hasara hiyo?
Amen.
Lakini mtoto akianza wapi? Mwezi wa kwanza, wa pili mpaka afunge, hajakosa siku hata moja.
Amen.
Huo ni muujiza.
Amen.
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 Na hapo ndio utakuta hata mzazi anajukumika kulipa school fees yote kwa term nzima.
Amen.
Ukiona mzazi analipa school fees term yote, heshimu huyo mzazi.
Amen.
Na huyo mtoto naye anajua chenye anakifanya.
Amen.
Sio wale wa kwenda njiani kufika hapo na nini? Ngoja nirudi nyumbani kamwambia dadi nimefukuzwa.
Amen.
Hajafika hata shule.
Amen.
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 Ikifika, hai, mbona warudi? Dadi nimefukuzwa. Nani? Ah, school fees. Mwalimu hata hajui. Kesho ukimfuata mwalimu ambaye haya jana ulimfukuza maana eh? Ah, si time ya kufukuza watoto. Time ya kufukuza watoto huwa watoto wanaambiwa wote.
Amen.
Huyo mtoto wako muangalie vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mpendwa, wakati unafanya biashara yako, nenda na timing.
Amen.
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 Tuko pamoja.
Amen.
Usiende tu kuenda tu kana kwamba ujielewi. Ah ah, nenda na timing.
Amen.
Kazi umeajiriwa, nenda na time nzuri.
Amen.
Bosi anasema ufike hapo saa 12 ama saa 1 kamili. Fika hapo saa 12 na nusu.
Amen.
Ile nusu saa ni yako ya kupumzika.
Amen.
Ndio upate nguvu za kufanya ile kazi.
Amen.
Amen.